Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kutembelewa na Alwafdul Maimun min Tanzania, wageni wa kheri, duat na ulama na shuyukh. Hii ni taufiki kubwa na ni fursa adhahabia tulioipata sisi katika markazi yetu kutembelewa na watu wakubwa watukufu. Inshallah taala, mimi nawakurubisha tu, nawaambia ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi markazikum inshallah. Wao nafikiri ndio watafanya taarifu ili tuwatambue, tuwajue inshallah taala, na watupe yale ambayo kwamba wametukusudia kutuletea inshallah taala. Kuna mengi ambayo tutafaidika na wao. Muhimu sisi tufungue nyoyo zetu tuwasikilize inshallah taala.
Tuko hapa markaz eneo hili la Gede katika eneo hili la Malindi ambapo tumekuja ziara maalum hii, tour maalum ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kufika maeneo haya kuonana na masharifu hawa, kuoza masharifu, lakini pia kuwaona vijana wetu wadogo ambao wanahifadhishwa Qur'an, wanahifadhishwa neno kubwa kabisa katika kitabu kikubwa kabisa cha Mwenyezi Mungu. Mimi ni Al-Habib Mungia, lakini msafara huu ukiwa umeongoza takribani watu 11 ambao tuko kwa pamoja hapa, na kiongozi wetu akiwa ni Sheikh Abasi kutokea hapa hapa Malindi, lakini pia kiongozi wetu mkuu ambaye tumeongozana naye ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Tuko hapa na kama hivi ambavyo umeona ufunguzi huu umeanza na linalofuatia hapa, basi endelea kuangalia tu Firdaus TV. Mimi ni Al-Habib Mungia, nyuma ya kamera yuko director Vasha Konola Jini Subiani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
زيد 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 زيد، حياك الله.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا.
كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك، اقرأ كتابك، كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم. صل وسلم وزد وبارك على رسول الله. فرح الزمان اليوم حان الموعد، عادت لنا، عادت لنا، عادت لنا ذكرى هذا المولد. وظل نجم في السماء بنوره. ظل نجم في السماء بنوره. ظل نجم في السماء بنوره في مثل هذا اليوم، في مثل هذا اليوم جاء Allah Allah Allah. Ya wetu nabia, tumpendeni Allah Allah. Aya wetu nabia, tumpendeni Allah Allah. Aya wetu nabia, hayazuiliki nyoyoni nyoyoni, mahaba yake amini. Hayazuiliki nyoyoni nyoyoni, mahaba yake amini. Haya tumpendeni Allah Allah. Aya wetu nabia, tumpendeni Allah Allah. Aya wetu nabia, ametujilia Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo, ametujilia Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo, ametuathiri sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana, mpenzi wa nyoyo zilofungamana kwa mahaba yao sana, wallahi watakutana, watakutana na nabia, watakutana peponi na Mtume al-amini amini, ampendaye yaqini peponi hataingia, ampendaye yaqini peponi hataingia. Sote twataraji kwako kupata shifa yako, sote twataraji kwako kupata shifa yako, tahta ya taa yako Mtume ya habibi, tahta ya taa yako Mtume ya habibi, ni yeye shafiuna, ni yeye habibuna, ni yeye rasulina, ni yeye shafiuna, ni yeye habibuna, ni yeye rasulina. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Na vile vile pia wageni nao pia walifurahika kabla ya kufika katika Markaz Husna. Kabla hawajafika walikuwa na furaha, nyoyo zao zilikuwa zimefunguka kusikia zile sifati za hii markazi, kuwa ni markazi ambayo kwamba imetumikia sana elimu ya dini na bado yaendelea kutumikia, na ni markazi ambayo kwamba hivi sasa Mwenyezi Mungu ameichagua sana, mashallah. Wamepata habari, wameona kuwa kuna wanafunzi wingi katika nchi na nje ya nchi ambao kwamba wametoka katika hii markazi. Na vile vile wamefurahi sana kusikia pia shekhe wao Uthman Maalim ambao yuko Zanzibar pia alilelewa katika hii markazi.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Limewafurahisha, na bila shaka wakiingia tu walipowaona wale wanafunzi vile walivyo, akhlaki zao, adabu zao, wamethibitisha kwa macho yao. Kwa hivyo inshallah tumefurahi kutokana na msomaji wetu, qari wetu Abdallah Rajab ambaye kwamba ni maarufu katika mtandao wa Qur'an. Tumefurahi kutokana na yeye na bado vile vile tutaendelea kufurahi inshallah. Kwa ndugu yetu Sharif Firdaus ametembelea katika hii markaz, yeye kusikia kuwa hii markaz ni markaz ambayo kwamba inasimamiwa na masharifu ambao kwamba ni Ahdali, Sheikh Saleh ndio mudiri Al-Ahdali, kataka kuja kumtembelea Sheikh Saleh, lakini kuwasiliana na Sheikh Saleh, Sheikh Saleh asema yuko Mombasa, yuko na mgonjwa, lakini wageni wafike wamuone Ustadh Muhammad Badawi. Wamesikia pia kuna Ustadh Muhammad Badawi ambao kwamba yeye ni Jamalul Leili upande wa baba na vile vile ni Ahdali upande wa mama. Kwa hivyo wamefurahi sana ili kuja kumtembelea na kuwatembelea nyote inshallah. Kwa hivyo karibu shekhe wetu Sharif Firdaus inshallah.
Awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhana wa subhana na kuzihitajia sala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad. Wallahi, kila nikitizama kulia, nikitizama kushoto, hapa kwangu kwa shekhi letu, na nikiwatizama wanafunzi talib alilm na sifati ambazo tayari nishazipata huko, licha ya kuzipata na kuona huko kwetu Dar es Salaam, baadhi ya mashekhe ukiwauliza umesoma wapi, atakwambia nimepita katika markazi hii. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Yani kana kwamba utoke hapa uende na simu yako pale katika kituo cha polisi, alafu kishafika pale simu yako uite uko mbele ya hakimu pale, unaweza ukasema na simu? Manake ni hatari. Au utoke hapa uende jeshini pale ukacheze mpira pale katika geti la kuingia katika kambi ya jeshi, wani pale uanze kuplay ile football, utaweza? Sasa ni kana kwamba mfano huu nimeutoa kwamba mie naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, baadhi yenu mwanijua, wengine hamnifahamu. Sifa nilizozipata katika malkazi hii na nilivyofika tu yale mapokezi, kila nikitafuta pahala pa kusema naona nitaharibu, ila nitafute katika zile ngazi zile za kuingia ndani, nami nitafute ngazi niangalie pahala pa ukanyaga, nami nionekane nimesema, sababu natamani niendelee kubaki hapa kule kuwatizama, mashallah. Na hii ndivyo ilivyokuwa ilmu na ndivyo ilivyokuwa ni Uislamu. Uislamu ni adab na ilmu ni adab, ni akhlaqi zilizokuwa njema. Leo kimekuwa ni kitu ambacho jamii inasikitika, jamii inasema, viongozi wanasema, mpaka viongozi wa kiserikali. Hata kule kwetu Tanzania, baba yangu kuna mufti, mwamsikia mufti wa Tanzania anaitwa Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, mwamsikia mufti wetu wa Tanzania ametunga kitabu chake, anasema mmomonyoko wa maadili nani alaumiwe. Leo sisi wanafunzi tumekuwa ni chachu kabisa ya kupotelewa na maadili. Ukitizama akhlaki za mtu anayejinasibisha na sunna, anayejinasibisha na wanafunzi wa kusoma kitabullah, maneno yake, tembea yake, tizama yake yuko tofauti kabisa na akhlaki alizotuachia Bwana Mtume Muhammad.
Asema msemaji wa kusema kwamba aliyopewa adabu kapewa elimu. Mashike zetu watusemeza hivi, na hili ndio la kushika kabisa. Aliyopewa adabu ndiyo aliyopewa elimu. Unaposema adabu ndo umesema elimu, na unaposema elimu ndo unausema Uislamu, na unaposema adabu ndo unamsema Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo sikusudii kutoa mada wala kupresent chochote, bali nakusudia kusema kwamba tuendelee kushikamana na hiki tunachokifanya na tuendelee kushikamana na kukisoma kitabullah. Hii dini ukisoma wallahi itakusaidia hapa duniani na kesho akhir. Ukisoma katika markazi hii, ukisoma hiki unachokisoma, upo katika jihadi kubwa sana. Hivi waona toka subhi wasoma waenda katika markazi uko hapo unasoma, kuna watu kule nje wana akili za utimamu, ile time ya kusema kwamba watenge muda japo na wao waje wapate japo hurufu mbili, umekuwa ni mtihani. Dunia wameishika na dunia imewashika, wameipokea dunia na dunia na wao imewapokea. Kwa hiyo mkae mkijua kwamba mpo katika sehemu tukufu, mpo katika sehemu kubwa, na mpo na walimu ambao sifa zao ni nzuri sana. Sisi tunatamani tulicha kusoma kule kuwatizama hawa mashekhe, kusoma silsila zao, koo zao, subhanallah, zile nasaba zao tukizisoma tu twarizika. Je, nyinyi ambao mpo hapa mnapata kukaa katika majarisi na kaa, mnapata fursa kukaa kusomeshwa ubaoni, kusomeshwa katika vitabu. Hii ni neema kubwa sana, na huwezi ukaielewa thamani ya neema mpaka neema itakapoondoka. Yani Qur'ani kama hii iliyokuwa ikisoma na Ustadh Rajab hapa, unakuta usingizi unakupata, yani unalalalaje, yani hali ya kuwa Qur'ani inasomwa. Kwa hiyo nisiwe msemaji wa kusema kama nilivyokwisha tangulia kusema kwamba mimi sio katika mashekh, bali ni katika wanafunzi, ni kama nyie au mpo nyie ambao ni zaidi yangu mimi. Furaha niliyokuwa nayo imepita kiasi. Furaha niliyokuwa nayo wallahi, kila nikisema na nikitizama hapa kushoto kwangu, nikimtizama Alhabibi hapa, wallahi nasema ya Rabbi, nishakosea katika kule kusema kwangu. Baada ya hapa ya Rabbi itakuwaje sasa? Kwanza ni furaha na neema kusema mbele ya Sheikh. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Ni fursa na ni bahati ambayo haijirejei, sababu adunia thalathatu ayyam, dunia ina masiku, tunaishi katika masiku haya matatu. Kwa hiyo hata hii age tuliyokuwa nayo sisi ya ujana itapita. Ikishakupita time ya ujana unaingia uzee, na ikishapita time ya uzee huwezi kurejea katika nini? Katika ujana. Na ukiwa kijana huwezi kuwa mzee, na ndivyo ilivyo. Huwezi kuingia kablini, sharti ufanye vipi? Mpaka ufe. Ndivyo Allah Jalla fi'ala alivyopanga. Kwa hiyo hii ni neema na ni fursa kubwa sana ambayo Alhabib naenda kuiweka katika historia yangu. Hata nikirejea kule Dar es Salaam lazima kidogo nitambe, fa amma bi ni'mati rabbika. Lazima nitawaambia bwana, nilipata fursa ya kutembelea pale Markaz Husna, nimekuta vijana mashallah, nami hii itakuwa sio ziara yangu ya kwanza. Allah akiniwafikisha nikienda Tanzania, basi nitakuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kurejea hapa. Semeni insha Allah. Mniombee sana dua, mniombee sana dua, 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 mniombee. Maana yake tusiwe na muda, tusiwe na time nyingi sana ya kulala usingizi. Maana ya nini? Tusiwe na time nyingi sana ya kukaa barazani kuangalia magari yanayopita. Maana yake nini? Tusiwe na time ya kukaa pasina kudiscuss masuala ya elimu. Maana yake nini? Tusiwe na time ya kucheza mpira. Unakuwa na time nyingi ya kucheza ukawa unakosa time ya kusoma, time ya kukaa baada ya swala unaondoka, ukakosa time ya kukaa kulia na Allah, Rabbi unizidishie elimu na unizidishie ufahamu. Kwa hiyo hii ni siri nimekupa, hii ni ahwas ambayo tumepata kwa mashekhe, nami inshallah na kuacheni ahwasi inshallah. Nadhani baada ya hapa sitakuwa msemaji inshallah. Mwenyezi Mungu akujalieni elimu, Na Mwenyezi Mungu akuzidishieni ufahamu. Mwenyezi Mungu atufunze sote ya kheri tusiyoyajua. Mwenyezi Mungu awaweke mashekhe zetu, awape umri mrefu uliokuwa na manufaa, awape afya na siha zilizokuwa njema, wapate kuja madaris kila siku, na Allah awaghufulie mashekhe zetu, wazee wetu ambao tayari washatangulia mbele za haki, awajalie atie nuru makabli yao kwa baraka na utukufu wa siku ya leo, na kwa baraka ya ugeni wetu wa leo, na kwa baraka ya Qur'ani iliyokushasomwa hapa, na kwa baraka yenu nyie wazee wetu wote ambao washatangulia, tabi na tabiina, Allah yanawirishe makabli yao, na Mwenyezi Mungu ajalie salama katika markazi hii, aendelee kuwaungamanisha mashekhe wote, fitna ziwe mbali na mji huu, baraka zitelemke katika mji huu, Allah afungue ya kheri katika mji huu, Allah awalete wadhamini mbalimbali, awalete jamaatul khairi katika mji huu. Allah aijalie nchi yenu hii ya Kenya amani, aijalie upendo, awajalie makadhi wote, amjalie rais wetu wa hapa Kenya inshallah, pamoja na serikali yote. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Na sisi inshallah tunaomba dua zenu, turejee majumbani kwetu kwa salama na amani, na Allah atuepushe na kila shari, na wagonjwa waliokuwa majumbani, waliokuwa mahospitalini, Allah akawape shifaa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mimi ndio dalili wa ugeni huu ambao toka safari kutoka Dar es Salaam. Mimi ndio dalili wao, ndio ninaoongoza kutoka huko tulikotoka Dar es Salaam mpaka tukafika Mombasa, tukafika Malindi, na leo tuko hapa Al-Markazul Husna. Mimi kwa majina naitwa Abbas Abud Muhammad, ni mkazi wa Malindi, ila ni mzaliwa wa kaunti ya Lamu, visiwani huko sehemu ya Pate Island, kijiji cha Ndau, huko ndio kwetu, ila hivi sasa naishi Malindi. Ustadhi wenu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni mwanaharakati mwenzangu. Tuko naye tumeshibana sana siku nyingi. Leo si mwanzo kuonana hapa, ila tuko naye sehemu nyingi tofauti tofauti. Ingawaje sijapata taufiki ya kuhudhuria hapa madrasa, leo nimehudhuria, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nasaha zangu ndogo kabisa kwenu nyinyi ni kauli ya Bwana Mtume kama sikosei, na usema kwamba man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al akhirata fa alayhi bil ilmi, anayetaka dunia basi ajilazimishe na elimu, kuitafuta elimu popote pale ilipo. Na hapa inayokusudiwa haswa ni elimu hii ambayo sisi tuko hapa. Zile elimu zingine zote istimbatu yake ni elimu hii. Elimu zingine zote zilizoko duniani basi machimbuko yake ni machimbuko ya elimu hii ambayo hapa tumeketi twasoma, hii ambayo tumeikalia katika Al-Markazul Husna, ndiyo chimbuko ya elimu zote unazoziona duniani. Aidha tuamini hivyo au hatuamini hivyo, aidha twajua hivyo au hatujui hivyo, lakini mama wa elimu ni elimu hii ambayo sisi tuko hapa kwa sababu ya kujifundisha. Man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhirah, na anayetaka akhira vile vile aende salama, awe na maisha mazuri baada ya kufa, Basi fa alayhi bil ilmi. Elimu ndiyo kila kitu. Kinyume cha elimu ni nini? Nani ataniambia? Nani ataniambia dhiddul ilmi ni nini? Dhiddul ilmi ni nini? Ni aljahl. Hebu niambie wewe, mwanafunzi mwenzio tu akikuita mjinga utasikia vipi wewe? Mtoto kama wewe tu katika purukushani zenu, aidha hata kama ni kiutani akuite wewe mjinga sana, foolish, wewe utasikia vipi? Sasa ndio kinyume cha elimu. Hakuna elimu, basi ndio umeukumbatia ujinga. Hatari sana. Angalia yule mwenye Zuba anasema, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun. Sasa hiyo inaingia pande mbili, hiyo inaingia pande mbili, kama hii tulivyosema ya kwanza, man arada dunya wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi. Sasa na hii wa kullu man bighairi ilmin ya'malu amaluhu marduda la tuqbalu, inaingia pande ngapi? Pande mbili, inaingia duniani na inaingia akhira. Hapa wewe hivi sasa ni mtoto, ni mwanafunzi wasoma, bila shaka wahudumiwa. Mzazi wako atakulipia fees, mzazi wako atakutekea bodi yako, atahakikisha ukiumwa na kwenda hospitali, atamtumia ustadhi mapeni ya kupeleka hospitali na chochote kile, bado uko under control, unasimamiwa. Lakini ukitoka hapa utafikia pahala wewe utakwenda kujisimamia. Sasa kule kwenda kwenye kujisimamia kutataka kufanya kazi, aidha ni biashara, aidha ni kazi za mikono, aidha ni kazi za kiufundi, kazi ya aina yote, ama labda utakuwa ni dereva, ama ni daktari, ama ni pilot, kwa sampuli tofauti tofauti kama tunavyoona ahwali za makazi zilivyo. Sasa basi, kullu man ya'malu wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu marduda, kazi yoyote utakayokwenda kuifanya katika kutafuta maisha yako, kibarua chako ili mkono uende kinywani, kibarua chako ili uweze kustirika na maisha yako, kibarua chako ili uende kukimbia katika masala ya kuomba na kuiba na kadha na kadha, yoyote ile kazi ambayo utakwenda kuifanya, basi yataka ilmu. Ile kazi utakayokwenda kuifanya itahitaji elimu. Wataka kwenda kufanya biashara, lazima ukasome business, ukasome masala ya biashara, kitengo cha biashara, usome vizuri, uelewe vizuri biashara zafanywa vipi, kisha ndio uchukue capital yako ufanye biashara. Lakini ukichukua capital yako ama umepewa capital na mzazi wako au umepata capital kokote kule, ukaingia biashara kichwa kichwa bila ya kwenda kusoma biashara hufanywa vipi, amaluhu marduda, biashara yako itafeli na amali yako ile unayoifanya biashara itarudishwa kidunia, itarudishwa, yani itaanguka, utapata hasara, hakuna kitu utafaidika. Umekwenda kuapply kazi kokote kule, pengine una certificate, una makaratasi fake document unazo. Bwana, mimi ni dereva, leseni yangu hii hapa. Sawa, madamu leseni yako, gari ili hapa, napewa trailer miguu 20. Ah bwana, tunataka uliingize hapa kwa reverse. Huna ilmu, una karatasi lakini ni fake, ilmu nayo huna. Kiingiza hata kupigegea reverse huwezi. Utaambiwa basi bwana, karatasi yako chukua, lakini wewe amaluhu mardudatun la tuqbalu. Kokote pale utakapoingia katika kutafuta maisha yako ya kidunia bila ya ilmu, ya yale unayokwenda kuyafuatia, basi utarudishwa na hutoweza kufanya lile ambalo utakwenda kulifanya. Vile vile akhira, ambapo ndio malengo yetu, ambapo ndipo tunapoelekea kule akhira, ambapo ndipo tunapojiandaa kule akhira tunakokwenda. Bila ya elimu hakuna amali yoyote ambayo utaifanya ambayo utakwenda kutafuta usalama wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaifanya kinyume na elimu, kinyume na inavyotakiwa ile amali kufanyika. Okay, nenda ukatawadhi. Ukienda tu ukaanza na miguu, maji yako miguu kweli utaiosha. Katika kutawadha ndiyo kuna kuosha miguu, katika kutawadha kuna kuosha mikono. Ukaanza na mkono wa kushoto, ukaanza na miguu, ama ukaanza kupunguza kichwa, ukatawadha vile vile, yani kwenye kichwa ukapukusa, kwenye miguu ukaosha na kila mahali, lakini ukafanya kinyume nyume, bila aksi. Badala ya kuanza mikono na uso na vitu vingine, ukaanza miguu, viungo vyote ukavitawadha sawa sawa, lakini kinyume nyume, kwa sababu ya kutokuwa na ilmu. Utakuwa nayo swala? Umekuja kuswali raka nne zako za alasiri sawa sawa, ukaziswali vile vile, lakini hukuelekea kibla. Yani elimu, kila kitu elimu, kila kitu elimu. Hapa duniani elimu, kesho akhira elimu. Ndugu zanguni, watoto wangu, hii nafasi mnayo. Nafasi hii ikikuponyoka hapa huipati tena, huipati tena. Na sasa hivi hujaijua, hujajua hapo wewe kuwafanya nini, hujajua. Pengine ni msukumo wa wazazi, lakini wewe mwenyewe hata akili yako haiko hapa. Usiwe hivyo. Hii nafasi ikikuponyoka, wallahi wa rabbil ma'bud, utajutia maisha yako yote. Waman lam yadhuq murra at-ta'allumi saa, mtu ambaye hatoonja ule utungu wa kujifundisha kwa saa moja, sayadhuqu murra aljahli tula hayatihi, wewe utaonja sasa utungu wa ujinga maisha yako yote. Maisha yako yote utakuwa wewe unaishi ukilalamika, ukijuta, kwa nini hukusoma, kwa nini hujui, kwa nini maisha yako yamekuwa magumu, kwa nini, kwa nini, ndio zitakuwa nyingi kuliko kitu kingine chochote. Hii nafasi mliokuwa nayo, jaribuni sana, jaribuni sana, kila mmoja aongee na moyo wake sana katika kuidhibiti hii nafasi isimponyoke. Na hapa ni elimu ya msingi, hapa ndio mafundishwa namna ya mtu kusoma, lakini elimu haimaliziki hapa. Ukitoka hapa na shahada yako ya thanawi, ndio sasa waenda kusoma. Kwa hiyo hapa ndio pa msingi. Jaribu kuwa makini darasani, jaribu kumsikiliza mwalimu, jaribu kuondoa mishkilati yote ile ambayo kutatiza katika masomo yako, kwa sababu ndio pa msingi hapa. Ukienda kijanja janja ukawa hutaki kuuliza, ukienda kijanja janja ukawa manake wewe wajua hata kama hujafundishwa, utamaliza, utatoka na shahada yako ya thanawi, shahada tu, lakini kichwani hakuna kitu. La utaafikiwa kwenda kusoma mbele, utatatizika. Kwa hiyo hapa hii ni nafasi nzuri, na alhamdulillah mko na mashekhe barabara. Shekhe lenu rafiki yangu namjua vizuri sana, najua alichobeba, najua majauhari aliyokuwa nayo. Fursa msiipoteze. Ni mengi ya kuzungumza, lakini wakati hauturuhusu. Tutawapatia wenzangu ili nao waweze kujitambulisha inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jika mno. Jina langu naitwa Sheikh Mungia Sheikh na ni mratibu wa vipindi hapa Firdaus TV kule Tanzania. Nimshukuru sana kaka yangu hapa Shabas ambaye ametufikisha hapa jopo zima ile ambalo mnaliona, lakini pia juzi wakati tunazungumza kuja hapa Markaz, mimi niliona kama siku ya leo inachelewa, na tumefika hapa. Wallahi Mwenyezi Mungu Awaondolee husda wote ambao tumewakuta hapa. Lakini pia msemaji aliyepita Bwana Kunkuti na Njonjo, huyu ni Makonde na yuko babu yake mmoja kule Lindi anaitwa Kuswali na Leke. Yeye huwa hajawahi kukosa hija toka alivyoanza kwenda hija. Ana takriban hija 60. Hebu fikiria kama anazo hija 60, miaka 60 ya hija. Kabla ya hapo hiyo miaka yake mingine. Lakini wakati anazungumza ndugu yangu hapa kwamba amekuwa Muislamu lakini anaona amechelewa kwa Muislamu. Jina amelitaja ni Mubarak Thomas Kunkuti na Njonjo kama alivyoendelea huko. Hakuzaliwa kwenye Uislamu. Na katika wale ambao kuwa walikuwa wanavaa ile midude mikubwa inaning'inia kama alama ya kujumlisha, huyo alikuwa ni mmoja wapo. Kuna mtu ambaye hajanielewa hapo? Ile midude ambayo wanavaa wenyewe sijui anahitaje, lakini huku chini kuna kitu kama jumlisha hivi, zito zito hivi. Na huyu katika wale watu ambao kuwa walikuwa wanaongoza kule, kuwaongoza kondoo, maana wenyewe wanaita wanaongoza wanawaita kondoo. Huyu alikuwa anawaongoza Bwana Kunkuti. Lakini neema hii akaamua naye kuifuata hii Siratul Mustaqim, na tuko naye na hategemei kutoka. Kwa hiyo nasaha ambazo zimetolewa na viongozi wangu hapa, mimi ni mdogo sana, siwezi kutoa nasaha hizo, lakini zaidi tu niwahusie watoto wangu, wanangu, naona hata kuna wengine ni wajukuu zangu kabisa hapa. Shikamaneni, shikamaneni. Kuna watu wametoka Tanzania hapa, kuna watu wametoka Uganda, kuna watu wametoka hapa hapa Kenya, lakini angalieni mmekaa kwa pamoja, hakuna hata mmoja ambaye anamuuliza mwenzie, wewe kwa sababu umetoka Tanzania usikae pamoja na mimi, ama wewe umetoka Uganda usikae pamoja na mimi. Nyote mpo hapa kama herufi katika msahafu vile zilivyo kuanzia kulia kwenda kushoto. Kuendeleeni kushikamana, endeleeni kuwasikiliza maustadhi wenu, endeleeni kuwasikiliza viongozi wenu, endeleeni kuongeza jitihada na bidii katika kile ambacho mnafundishwa, ili Mwenyezi Mungu aweze kuweka katika toa iliyokuwa nzuri zaidi. Imetoka ofa hapa. Basi naomba baada ya haya Mwenyezi Mungu awajalie tu hilo la kheri, mkafanye mkakunje goti kwa Bwana Mubaraka huko.
Kwa hakika ni fakhari kubwa kwetu sisi kutukusudia haswa kuja pahala kama hapa. Inshallah tutapata baraka zao na siri zao. Wao ni watu wanafanya kazi za da'wa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie yale wanaoyafanya, na sisi pia inshallah Taala tupate baraka zao, na tuwaambia karibuni katika markazi kama hini ambao kwamba mudiri ni Said Saleh kama alivyosema Said Mohsin, lakini hayuko, lakini inshallah sisi walimu tulioko tumewakilisha hapa. Kuna Ustadh Hussein katika walimu hapa, kuna Ustadh Ali, kuna Ustadh Mbarak na kuna Ustadh Jamal ambaye yuko nyuma kule amekaa. Hawa ni maustadhi ambao wako hapa inshallah taala, na sote tuwakaribisha na tumefurahika pamoja na wanafunzi pia nao. Nafikiri wakati waliponipigia simu Said Mohsin, unajua saa 8 hupumzika watoto walikuwa wamelala, lakini mashallah sauti moja tu wote waliamka na kila mmoja akatukua mama yake na wakaelekea msikitini. Kwa hivyo inshallah kama alivyosema shekhe, nyoyo zao zimefurahika na wamewapokea vizuri inshallah taala. Inshallah karibuni pahala penu inshallah.
Al-Fatiha.
Ar-Rahman ar-Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin, irhamna warham jami' al-muslimin. Allahumma la sahla illa ma ja'tahu sahla wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla, faj'al umurana kullaha sahla. Rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif altub bina fi ma jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kull asir إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اشرح لنا صدورنا واكفنا همومنا وتولنا بالحسنى وارعنا برعايتك واجمع لنا الدنيا والآخرة كما تحب وترضى برحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. فرج علينا وعلى جميع المسلمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.